Shalom in Christ, ninakusalimu. Nataka kuzungumza na maisha yako. Ninajua sauti hii mahali popote pale unapoisikia imebeba nguvu ambazo zinaweza kukuinua, kukusaidia na kukutoa ulipo uwe mahali ambapo unapaswa kuwepo. Mimi ni mjumbe wa Yesu Kristo. Nataka kusema na wewe kupitia neno la uzima litakaloigusa roho yako moja kwa moja. Ninalo swali ambalo ningependa ujiulize, na baada ya hapa nitakupa majibu yake. Swali hili linasema, uko wapi? Maanake wewe binafsi utajiuliza, niko wapi? Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, ni muhimu ukaweza kujiuliza swali la msingi kama hili: uko wapi? Niko wapi? Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, nitasoma. Anasema sura ya 3 mstari wa 9, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Wakati Adamu na Eva walipokuwa wametenda dhambi, wameasi kwa kula tunda walokatazwa wasilile, Mungu alipokuja, alipomuita Adamu, swali la kwanza la Mungu alimuuliza Adamu, uko wapi? Mungu alimuuliza swali hili. Hili ni swali la nafasi, hili ni swali la eneo, hili ni swali la mazingira. Manake kuna mahali ambapo Adamu alitakiwa kuwepo, lakini hakuwepo hapo mahali. Ndio maana Mungu akamuuliza uko wapi? Kwa sababu hakumuona kwenye position ambayo alitegemea kumuona. Kuna position ambayo Mungu alikuwa anategemea Adamu awepo, lakini hakuwepo. Swali hili Mungu alimuuliza Adamu, lakini mimi na wewe tunaweza kujiuliza leo, na mimi ninakuuliza uko wapi? Angalia namna ambavyo unaishi, angalia namna ambavyo unaenenda. Je, uko mahali sahihi? Nafasi uliyopo ndio unaopaswa kuwepo? Mambo unayofanya ndio unaopaswa kufanya? Ukiona kama eneo ulilopo haulifurahii, manake hapo sio mahali pako. Ukiwa unashuhudiwa ndani ya moyo wako kwamba kuna jambo haliko sawa, manake hapo sio mahali pako. Lakini nini kilitokea mpaka Adamu akaipoteza nafasi? Adamu alifanya dhambi, alifanya uasi, na baada ya hapo walikwenda kujificha. Jambo hili linatokea hata leo kwenye maisha yetu ya kila siku. Inawezekana unaishi maisha ya uovu, ya dhambi. Inawezekana ni mwasherati, inawezekana ni zinaa, inawezekana ni mwizi, inawezekana ni muongo, inawezekana ni mtu unayefanya utapeli, na jambo lolote lile ovu ambalo unajua this is against God, it is a sin. Mtu yoyote anapofanya dhambi anapoteza nafasi yake, na ndio maana Yesu Kristo sasa alikuja ili kuturejesha kwenye nafasi, na Yesu Kristo anaturejesha kwenye nafasi yetu halisi. Ndio maana tunapomwamini tunafanyika kuwa wana wa Mungu, sawa sawa na Yohana Mtakatifu sura ya 1 mstari wa 12. Hapo ulipo ndipo unapopaswa kuwepo. Kuna mahali ambapo Mungu anataka uwe. Jiulize, hapo ulipo ndipo unapopaswa kuwepo? Na ili uweze kuwa mahali sahihi ambapo unapaswa kuwepo, you have to consider your relationship with God. Kwa sababu Adamu alikuwa amepoteza uhusiano wake na Mungu punde alipofanya dhambi, na ndio maana aliipoteza nafasi ambayo Mungu alikuwa amempa. Yesu Kristo amekuja kufanyika kipatanisho, anatupatanisha na Baba, anatupatanisha na Mungu ili tuweze kurudi kwenye nafasi zetu, nafasi za utauwa, nafasi za haki na utakatifu. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye Warumi 10:10, kwa moyo mtu huamini atakupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo ili tuweze kurudi kwenye nafasi zetu sahihi, tunapaswa kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu yeye pekee ndio mwenye nguvu ya kututoa mahali tulipo na kutuweka pale ambapo tunapaswa kuwepo. Je, uko mahali sahihi? Nafasi uliopo ndio ambao unapaswa kuendelea kuwepo? Uko nafasi ulionayo sasa ni nafasi ya uwazi au ni nafasi ya sirini? Adamu alipofanya dhambi alijificha, na alijua kwamba anajificha kwa sababu anajificha kwenye macho ya Mungu, kwa sababu ni Mungu pekee aliyekuwa akiwatembelea. Mithali sura ya 15 mstari ule wa 3 nasema, macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mtu mbaya na mtu mwema. You cannot hide yourself before the sight of God. He sees everywhere. He sees everybody. Ni lazima ukubali unapokuwa umekosea, umetenda dhambi au uko kwenye nafasi ambayo sio sahihi. Usiendelee kujitia moyo kwenye eneo ambalo sio sahihi. Wanasema you cannot correct a mistake in a wrong place. Ni lazima ukubali Mungu akusaidie. Ni lazima utoke pale ulipokubali Mungu akusaidie. Mungu anachotaka kufanya ni kila mwanadamu, mimi na wewe, tuwe kwenye right place.
Tuwe kwenye nafasi sahihi ambayo yeye amekusudia tuwe. Nafasi sahihi inakuonyesha kusudi lako ni lipi na inakusaidia kuishi kwa usahihi ndoto na maono ulio nayo. Hauwezi kuishi kusudi sahihi la maisha yako kama bado hauna Mungu ndani yako. Mungu ndiye aliyetuumba, yeye ndiye anayejua sisi ni kina nani. It is in Christ that we found out who we are and what we are living for. He knows the purpose for us to be created, kwa sababu yeye ndo creator. Kwa ni lazima muamini Yesu Kristo ili aweze kukusaidia na kupeleka kwenye nafasi sahihi. Swali langu la uko wapi linataka uwe kwenye nafasi sahihi. Kama bado hujamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauko kwenye nafasi sahihi. Hatua ya kwanza ya wewe kuwa kwenye nafasi sahihi ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana wa maisha yako. Na kama umesikia sauti hii kwa dakika hizi na unasema ndani ya moyo wako, ninamhitaji Yesu kwa sababu hapa nilipo sipo napaswa kuwepo. Ninataka kuwa kwenye nafasi sahihi, nafasi ya kusudi ambayo Mungu amekusudia mimi niishi. Unaweza ukafata maneno haya na utakuwa umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako na mimi nimeamini. Ninalipokea hili neno. Ninaomba unirehemu na unisamehe. Ninapokea msamaha na rehema zako kwenye maisha yangu. Nitoe hapa nilipo, nipeleke pale ninapopaswa kuwepo, kwenye nafasi yangu sahihi. Niishi sawasawa na mapenzi yako. Kuanzia sasa nimeokoka. Amen. Sala hii fupi inaonyesha kwamba umeanza hatua mpya. Umetoka katika giza na umeingia katika nuru. Umetoka katika mauti na umeingia katika uzima. Umetoka katika ulimwengu, umetoka katika kuzimu na umeingia katika paradiso na mbingu za Mungu. Wewe tayari umekwisha kufanyika kiumbe kipya. Kama umefuata sala hii, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa mawasiliano hayo, na nitaendelea kupa msaada wa mafundisho ya neno la Mungu na maombi ili uweze kukulia wokovu. Amen.